Wakati Simba na Yanga zinaendelea kumng'ang'ania kijana Feisal Salum Abdallah, basi nikufahamishe kwenye likizo fupi ya kijana huyo ameamua kwenda South Africa, na ndo swala ambalo limefanya pia tuweze kuhoji na limetushangaza ni kwa nini achague nchi ya South Africa, ambapo tunajua kabisa kwamba ndo yale yale Kaizer Chiefs wamekuwa na uhitaji mkubwa sana wa kufanya mazungumzo na Feisal Salum Abdallah, na katika mavazi ambayo alionekana akiwa ameyavaa katika nchi hiyo South Africa, ilikuwa ni dhahiri shahiri kwamba ni kama ishara ya rangi za kuhitaji klabu ya Kaizer Chiefs na kuendelea kuienzi pindi alipokuwa South Africa. Na tunafahamu kabisa kwamba kwa kocha Nasreddine Nabi ambaye alishamfundisha kwenye kikosi cha Yanga na ni moja kati ya wachezaji ambao anawaamini, anawajua vizuri kutokana na experience aliyokaa naye pia kijana huyo Feisal, kutokana pia na umri alionao, inatosha kusema kwamba kwenye klabu ya Kaizer Chiefs Feisal akienda anacheza panga pangua. Yani huu ni ukweli ambao nafikiri unaeleweka. Kwanza kocha anamjua vizuri, alafu pia kijana anaupiga mwingi. Kwa hiyo Simba na Yanga zimekuwa zikihitaji sana na zikipendelea kumshirikisha Feisal kuweza kutua kwenye klabu ya Simba ama Yanga. Kwa hiyo mtiti uliopo ni kwamba kwanza kocha wa Azam FC Florent Ibenge hataki kijana huyo aondoke kwenda sehemu yoyote. Hapa ndo pana mtiti. Kwa hiyo kitendo cha kumbakisha Feisal, kumuongezea mshahara na bonus tofauti tofauti ndo swala ambalo pia nafikiri Azam itabidi ifanye tena. Kama ni mshahara basi inabidi kijana apewe mara mbili ya mshahara anaopokea. Hivi sasa anapokea milioni 16, kwa hiyo inabidi kijana apokee hata milioni 32, kwa sababu tayari Simba wameshatia mkono, Yanga wameshatia mkono, alafu pia na Kaizer Chiefs kutokea South Africa kwa kocha Nasreddine Nabi pia na wao wameshatia mkono. Yani katika klabu hizi zote nne, kijana Feisal Salum Abdallah yeye ndo atakuwa na machaguzi sahihi ni kuamua anataka kwenda wapi, kwenda kutafuta changamoto katika nchi nyingine na ligi nyingine, ama kusalia hapa hapa kwenye ligi ya NBC, licha ya kwamba pia ni wakati mgumu sana wa maamuzi hayo kubakia kwenye klabu ya Azam, na ni moja kati ya klabu zote ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa. Yani Kaizer Chiefs watashiriki, lakini pia Azam watashiriki michuano ya kombe la shirikisho, Yanga kama kawaida klabu bingwa na Simba kama kawaida klabu bingwa. Kwa hiyo hapa ndo pana mtiti. Ukiwa kama mdau, una lipi la kusema ama una lipi la kuweza kumshauri kaka yetu ama kijana Feisal Salum Abdallah kutokea Azam FC kwa kocha Florent Ibenge? Hii ni Hatuboi Media, ukweli sisi tunauchoma.